Uganga uganga ili tupate madawa na nini.
Shinyanga huko ndo uganga.
Gambo sikule. Jenga chuo kikubwa cha uchawi Afrika Mashariki na Kati.
Hapo Iringa kuna mbao nyingi na wino huko Ludewa, si wapi wino huko.
Umeona? Mimi ningekuwa namshauri rais kuhusiana na elimu.
Rudia hapo kwenye hizo kanda.
Yes, nchi hii kuna kanda tatu tu za wasomi au niseme. Sio umenipata? Kuna kanda ya Ziwa. Sio umenipata? Tena hapa kuna wilaya baadhi, sio kila sehemu. Alafu kuna Mbeya. Alafu yani Mbeya ni hapo nyanda za juu kusini kidogo, ila sana sana Mbeya. Na yenyewe ni baadhi ya wilaya. Sio umenipata? Alafu sehemu nyingine ni kanda ya kaskazini. Na kanda ya kaskazini na yenyewe ni mkoa mmoja na nusu.
Wa Arusha au ni wapi?
Ah, sitaki kusema, ila ni mkoa mmoja na nusu. Sio umenipata?
Ndio.
Kanda ya Ziwa kuna wilaya tatu. Sio umenipata? Mbeya hapo kuna wilaya tatu. Alafu na kanda ya kaskazini kuna mkoa mmoja na nusu. Hizo sehemu ndio nchi ingewekeza sana kupata wasomi.
Mpaka wa degree na ma PhD Kwa nini?
Yes, hizo sehemu. Kwa sababu watu wake katika kanda hizo wana ability kubwa za matumizi ya akili. Basi
kuna mbao za kutosha huko.
Alafu unapoajiri lazima ujue unamwajiri nani. Unaajiri mwizi au unaajiri mtumwa mwema? Kwa kazi sio tu kazi.
Kwa kuna wengine
Kwa ukiwa kama kiongozi timamu lazima ujue kuset kwamba hapa twende pale, hapa twende pale. Hiyo ndio kujiambia ukweli sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa Tanzania
Mimi kuna watu kwenye kampuni wakija kuajiriwa mimi siwezi kuwaajiri. Kama nataka challenge siwezi. Kwa sababu najua yeye hatanipa challenge atakuwa ndio mzee. Yeah. Hata ukinikuta kwenye panel nikiuliza unatokea wapi ukisema na huyu hamna.
Sasa tukija nyuma ya pazia.
Yeah.
Nyuma ya pazia kwa hizo kanda ulizozitaja. Kwa nini watu hao wanakuwa na behavior hizo? What's something behind? Alafu kwa nini watu wenye kanda zingine tusiwaambukize behavior hizo hao watoto kuanzia chini?
Ni ngumu kuambukizwa kwa sababu kwanza ni geographical condition. Unajua jiografia pia ina affect mpaka DNA. Yes. Nyingine ni geographical position.
Yeah.
Yeah. Ambayo ina affect mpaka DNA. Unajua vinasaba vina affectiwa hadi na mazingira. That's how it is.
Isa?
Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima ujue. Kwa hiyo kuna sekta tunaharibu resources.
Kwa wafanyakazi wengi na elimu ilivyotolewa kila mtu afike chuo kikuu, haikuwa approach ambayo inatufikisha kama nchi.
Yes. Hilo ni kosa tumefanya kwa sababu umesomesha watu wengi ambao hawapendi vitu walivyosomea.
Na hiki
Mimi wakati nasoma chuo kikuu dokta mmoja anaitwa Dr. Otieno alifanya research. Nilikuwa nazungumza naye darasa ambalo tulikuwa tunasoma sisi tu. Watu sijui walikuwa 2000 I think. Mwaka wetu. Alifanya research pale. Asilimia 99 ya watu kwa nani walizojaza zile takwimu, wote walikuwa wapendi kitu walichokuja kusoma. Wote walikuwa wapendi. Ila wanasema mimi nimechaguliwa na TCU.
Yes.
Umeona? Atafanyaje sasa? Na wengine wamechagua kwa sababu hawaelewi. Ah, we bwana ukifika usome sayansi. Mdogo wangu yule mmoja unamjua.
Yeah.
Yeye alichaguliwa na mwalimu wake wa academics asome sayansi, maana mwalimu alikuwa mwana sayansi. Alafu mimi nikamkataza, nikamwambia wewe huwezi kusoma sayansi utafeli.
Lakini hiyo na Of course na ushahidi hata mimi.
Soma arts. Yeah.
Kikweli serikali imetoa mikopo. Tumesoma education of course. Sema sasa hivi elimu tuliyosoma chuo kikuu kwa ajili ya kuajiriwa kwenye mfumo maalum tunaitumia kuelimisha watu duniani hapa. Lakini hatujaitumia kwa kule. Labda pengine hii serikali au binafsi ningepata mentoring mapema, ningekuwa huku tangu muda mrefu.
Usingeenda kusoma kitu ulichoenda kusoma.
Nisingeenda kusoma.
Yes. Ila kwa sababu watu ambao wanaandaa watu wa kusoma.
Binafsi nilivutiwa na mkopo.
Yes.
Kwa sababu tunatoka familia hizi za kawaida za Kitanzania of course. Sasa kuna mkopo, mzazi akwambia nenda kuna mkopo bana. Education wanatoa mkopo. Pengine umemuiga ndugu yako fulani alisoma education. Sasa acha tu niende.
Lakini haujui baada ya kusoma hiyo education utafanya nini.
Lakini nimemaliza degree nikagundua kwamba niko kwenye njia ambayo kwa kweli mbona sina furaha.
Sasa na ndio shida, watu wengi wanasoma vitu ili baadaye serikali iwaajiri. Mimi ninachoelewa ile ni university. Yaani umoja wa malimwengu. Ndio maana ya university.
University.
Umoja wa malimwengu. Kwamba unaenda pale kujifunza malimwengu, ukuu wa malimwengu.
Okay.
Sasa umemaliza kujifunza ukuu wa malimwengu, unategemea utegemezi wa nchi.
Sasa Sasa hebu tuende hapa.
Ni aibu na ajabu. Yeah.
Ni kweli nchi imeshakosea. Watumishi waliopo wanafanyaje wapate furaha?
Nimewaambia mambo mawili.
Ndio hiyo.
Wajitikise kihisia au wajiambie ukweli.
Lakini baada ya hapo ndio wanaweza wakagundua wako kwa position gani na wakajipa furaha yao.
Sasa inategemea na age aliyopo. Age uliyopo.
Kama age imeenda inabidi uvumilie jua lizame.
Kama age imeenda, subiri tu jua lizame tukutoe nje ukauke. Umeona bwana? Kwa hiyo that's how it is. Na mimi ili hii kitu iishe, ndio maana nasema hivi, mfumo wetu wa ajira lazima ubadilike. Rais anapoingia madarakani miaka 10 ikiisha, na watu walioajiriwa huo umri waondoke, waje wengine.
waje wengine, Tuzalishe upya.
Kwa nini Ustaafu baada ya miaka 60? Yaani unafanya nini huko? Ndio maana sasa hivi nataka tuanzishe kampeni, vijana wote mlie serikali iondoe wazee kazini. Mtu kama amemaliza miaka 10 kwenye kazi aondoke. Anafanya nini? Mbona rais anaondoka? Mbona yeye anang'ang'ania madarakani kwenye hiyo kazi?
Mbona rais kweli anaondoka?
Mbona rais baada ya miaka 10 anaondoka? Wewe unasubiri miaka 60 ya nini?
Au rais ana kiinua mgongo kirefu.
Sawa. Na wewe ondoka, kiinua mgongo naona mgongo, nenda nyumbani kwako kauinue. After 10 years watu wastaafu, tubadilishe sera ya ajira. Unakaa miaka 60 unafanya nini?
Ha?
Kama huwezi kudeliver in 10 years, hata tukikupa miaka 70 huwezi kutupa kitu. Ondoka na wengine waingie.
Naam, naam.
Yeah. Hiyo tutakuwa tumesaidia mfumo na tutakuwa tumeondoa watu wengi wezi.
Okay.
Serikali inatakiwa ifike sehemu ifanye maamuzi magumu. Sera ya ajira ibadilike. Miaka 10 ikiisha, umestaafu.
Kwa hiyo ukiingia kazini na miaka 24, miaka 34 Waje wengine.
ondoka. Waje wengine. Wewe umeshapata ujuzi na umeshapata nafasi, umeshatumikia nchi yako,
Hebu tuende kwa upande mwingine. Unadhani serikali, nahisi serikali itakuwa na mzigo mkubwa wa kuingiza watu kwenye ajira na kuwaondoa?
Sio mzigo mkubwa, ni plani tu.
Ni plan.
Yes. Okay. Wewe unadhani serikali sasa hivi haina mzigo mkubwa?
Kwa watu wanao
Hadi uone kikokotoo kipo ujue serikali ina mzigo mkubwa, Imeshikwa pabaya.
hawataki kusema ukweli.
Sasa ili usishikwe pabaya na kikokotoo, after 10 years let them go.
Waambie waondoke.
Waondoke.
Sheria iwekwe kabisa.
Ajiri wengine au basi miaka 20 kama unawapenda sana.
20 years ni mingi mno.
Ondoka. Miaka 60 ya nini?
Mzigo uondoke.
Miaka 60 ya nini? Si ndio maana mavijana yako huku tu yanaendesha mapikipiki ovyo, yanakufa, yanakunywa mapombe makali. Vijana wako frustrated. Umri wao wa miaka 7, 9 umepotea, shule imewapotezea muda, dini ndio kabisa imewamaliza, anarudi uraiani, direction hazisomi, mzazi mwenyewe alikuwa fala. Sasa vijana wanakuwa frustrated, wanavuta, wanaishia tu kufungwa. Umeona?
Shida ni malezi na serikali
Setup, mfumo hujaseti, hauja balance. Kwa hiyo watu wakae kwenye ajira miaka 10 au 20, au wafanye kazi kwa mkataba, performance yako ndio inafanya tukuongezee mkataba.
au 20, Okay.
Lakini sio eti kustaafu kwako ndo kunafanya uwepo.
Wanasema ajira ya kudumu.
Mkataba, hakuna ajira ya kudumu.
Yaani hauruhusi, yaani ajira mpaka unakufa.
Hakuna hiyo biashara. Wewe ni nani yani?
Lakini inategemea na sekta.
Kama Marekani uko, mbona kwenye jeshi watu baada ya muda anastaafu, mkataba wake umeisha. Anaacha, wana recruit wengine. Wewe unakaa hapo unafanya nini? Kwa sababu inawezekana hata jeshini umekaa miaka 20 hujawahi kugundua hata bunduki ya kurusha maji. What are you doing there? Go home.
Waje wengine.
Waje wengine.
Nguvu mpya
My brother, mi siwezi kukaa jeshini miaka 30 sijagundua bunduki ya kurusha maji alafu bado nakaa hapo. Mi hata ningejiua, wallahi nakwambia. Mi siwezi. Mimi ningejiua. Lakini hizi kanda zingine kuweka mfumo mkubwa wa elimu ni kupoteza resources.
Huku wanatakiwa wafundishwe kulima, kuvua.
Wanatakiwa wafundishwe vitu tofauti tofauti, Ujuzi.
ujuzi. Kwa mfano kama Shinyanga kuna dhahabu na nini.
Yes.
Watu wafundishwe namna ya kumonetize
wapewe ujuzi. That's why mkoloni alitenga shule, hakuwa mjinga, alishafanya study, na mimi kwenye research ambazo nimefanya for more than 10 years iko hivyo.
Lakini tukiangalia wasomi wengi kwa miaka ya 1950 hapo, na 60, 70 hapo, walikuwa kanda ya kaskazini.
Yes.
Walikuwa kanda ya ziwa hapo wakoloni walikoenda Bukoba, Bukoba wasomi walikuwa wengi wengi sana kule. Na Kilimanjaro unaona kaskazini huko wasomi walikuwa ni wengi kipindi hicho.
Yes.
Naam.
Sasa kosa lilifanyika waliporuhusu kila mtu awe msomi. Nchi hii kuna watu hawatakiwi kuwa wasomi.
Hawataki kwenda shule.
I'm telling you, hawatakiwi kuwa wasomi. Take it from me.
Ndio.
That's why unaona hata serikali yetu inademadema kwenye baadhi ya vitu kwa sababu Kuna baadhi ya region zimeingia kwenye mfumo wa serikali hazitakiwi kuingia, maana ni watu wa yes boss.
inaelemewa.
Unatakiwa uingize watu ambao wanakuchallenge, sio watu wa yes boss. Kwa hiyo kuna kanda ambazo mimi nazijua zimeingiza watu wengi serikalini.
Ase?
Sio, umenipata? Watu kama wanatoka sehemu za Iringa, Songea, Ruvuma, ni watu wa ndio mzee.
Hawana lizo hawa question.
Hawa question, Ndivyo walivyo, ni Waswahili wale. Hawa question.
Watu wa wapi? Mtwara kule. Waswahili wale.
They don't question things.
Watu wa pwani hapo.
Ndio asili yao ilivyo. Kwa hiyo ili serikali iende lazima ipate watu wanao challenge. Sasa serikali inaogopa, lakini the more inaogopa hatuendi mahali, maana watu wa ndio bosi hawakusaidii kwenda, akili zao zinafanya kazi kurudi nyuma. Ni matchmakers. Kisaikolojia tunawaita matchmakers, sio real people. Real people ni watu wanakuambia bwana, hii hapana, hii ndio.
Kwa hiyo ni kanda ya ziwa hapo mzee.
Kwa kama tunawekeza kwenye elimu, tungewekeza kwenye hizo kanda.
Kaskazini.
Elimu ambao pesa ambayo tunawekeza kwenye elimu ingekuwa na maana. Otherwise nchi inaingia hasara. Sio, umenipata? Kwa hiyo tungewekeza kwenye vyuo vya ufundi, alafu tungewekeza kwenye maktaba huru. Nasikitika kusema kwamba nchi hii wilaya chache sana zina maktaba. Arusha, mkoa wa Arusha una maktaba moja. Kilimanjaro kuna maktaba moja. Can you imagine?
Dar es Salaam pale ziko
Maktaba moja.
Sasa utamaduni wa kusoma upo kwa Watanzania?
Sawa, Utamaduni ni kitu kinatengenezwa. Jenga maktaba, anza kuwajengea watoto utamaduni wa kuongeza upeo.
Hatushughuliki na watu wazima.
Yes. Watu hao jua limezama, atakiwa yuko mahali wapigwe risasi wafe.
Au achana nao. Walipuliwe wapite hivi.
Walipuliwe huko Huko Mtwara Magharibi. Kwa hiyo kama unakuwa kama rais, lazima kama rais ambaye unataka kuleta mapinduzi kwenye nchi yako, lazima uangalie nchi yangu inafeli wapi. Ndio watu wananiibia. Watu wanatuchelewesha. Nani anatuchelewesha? Ni wapi tumefeli? Mfumo wa elimu tumefeli. Okay, hapa tubadilishe. Tuwekeze zaidi kwenye kanda hizi ili tupate wasomi ambao watatuchangamsha. Lakini sehemu hizi tuwekeze kwenye ujuzi, sehemu hizi zile tuwekeze kwenye sanaa.
Wengine kilimo.
Yes.
Kwa mfano pwani hapo kuna sanaa.
Yes. Pwani huku nawekeza zaidi kwenye sanaa.
Lindi, Mtwara ni sanaa.
Sanaa, wekeza kwenye sanaa. Hawa watu watatutoa kwenye sanaa. Sehemu zingine wekeza kwenye utundu utundu. Hawa watu watatutoa kutokana na utundu utundu.
Hapo hapo mikoa mingine ya Shinyanga hapo kuna ufundi ufundi.
Ufundi ufundi nini nini hapo wekeza huko.
Kwa sababu kuna miti miti huko, kuna
Kwengine wekeza.